Thenashara Addis Ababa, Juba, Djibouti, Kampala, Dar es Salaam na hapa Nairobi. Katika visiwa vya Ngazija na Ushelisheli ni saa 1 usiku. Eneo la maziwa makuu, Rwanda, Burundi na DRC ni saa 11 jioni. Kumaanisha kwamba ni ule wakati wa Afrika Mashariki, kipindi kinachoangazia masuala na matukio barani ya Afrika. Mimi ni Wellingtone Nyongesa. Tupate vidokezo. Dr. John Pombe Magufuli ainua shoka lake tena, wakati huu akiwalenga mameneja wa idara za serikali wanaopata mishahara mikubwa kupita kiasi. Kisa cha mwanamume aliyeteka ndege Misri kwa kuwalaghai marubani ili kumkimbilia mke Cyprus cha shangaza ulimwengu. Mahakama ya juu ya Uganda yasema Museveni hoye, huku Kizza Besigye akitatizwa na walinda usalama asiondoke kwake nyumbani. Jacob Zuma wa Afrika Kusini sasa kulipa deni kwa kutumia pesa za serikali kupamba boma lake. Kwenye maisha Afrika, jamaa mmoja raia wa Misri adai kuwa na nguvu kuliko farasi, ana uwezo wa kutafuna gilasi na mabati na kuvimeza. Naam, karibu kwa Afrika Mashariki Jumapili hii ya Aprili 3. Limekuwa juma la changamoto kwa wakuu wa idara na taasisi za serikali nchini Tanzania baada ya Rais Dr. John Pombe Magufuli kutangaza kupunguza mishahara yao. Kuanzia sasa hakuna mkuu wa idara ya serikali nchini Tanzania ambaye atapata mshahara wa zaidi ya dola 6,900, ni sawa na shilingi za Kenya 600,000 au shilingi za Tanzania milioni 15 hivi. Mwakilishi wetu wa Tanzania Rajabu Hassan analikunjua jamvi la Afrika Mashariki kwa taarifa hiyo.
Serikali ya Marekani kupitia shirika lake la changamoto za milenia MCC imetangaza kusitisha awamu ya pili ya msaada wa dola milioni 472.8 kwa Tanzania kutokana na kile bodi hiyo inachodai kuwa Tanzania kutokidhi vigezo vya kupewa msaada huo. Wakati huo huo, watumishi wakuu wa serikali wameandamwa na rungu la mamlaka la Rais Magufuli kwa kupunguziwa mishahara yao. Wakati wa Tanzania na wachambuzi wa masuala ya kisiasa wakihaha baada ya bodi ya MCC kusitisha misaada kwa taifa la Tanzania, lakini Dr. John Pombe Magufuli, rais wa nchi, hajatoa tamko rasmi na Watanzania wanangoja kipi atakizungumza baada ya sakata hili. Lakini wakati huo huo, Rais Dr. John Pombe Magufuli amekuwa akiendelea na kazi katika msemo wa hapa kazi tu. Na kwa wakati huu rungu hili linawagusa watumishi wakuu wa sekta za umma ambapo mishahara yao itapunguzwa. Lakini ikumbuke hapo awali watumishi hawa waliishi kama wafalme. Kwa kawaida hapa nchini Tanzania, ukiwa mtumishi mkuu wa taasisi za serikali, hakika umeukimbia ukata. Mishahara ni minono, lakini kwa watumishi wa ngazi za chini hali ni mbaya. Mtazame mwalimu au mtunza kumbukumbu wa serikali. Hili amelitazama Rais Dr. John Pombe Magufuli na ametangaza kuwapunguzia mishahara watumishi wakuu wa taasisi za serikali kuanzia kipindi cha fedha cha mwaka ujao. Hakuna mtumishi atapokea zaidi ya dola 6,900 kwa mwezi. Hali ilivyo nchini Tanzania kwa sasa ni kwamba watumishi katika mashirika ya umma wanalipwa zaidi ya shilingi za Tanzania milioni 40 na watumishi wa ngazi za chini wanalipwa shilingi za Tanzania 300,000 kila mwezi. Maoni ya mchambuzi wa masuala ya siasa na uchumi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Dr. Francis Michael, ni kwamba uamuzi wa Rais Magufuli ni wa busara.
Ni swala zuri alilozungumza rais wetu, lakini tukilichukulia swala hili katika mfumo mkuu wa bajeti hii tunaokwenda nayo, ni kwamba nafikiri itasaidia kwa sababu fedha hizi zinatoka katika mfuko mmoja wa serikali, na ikumbukwe kabisa kwenye bajeti ya Tanzania kiwango kikubwa cha fedha kinakwenda katika ulipaji wa mishahara. Kwa hiyo ina maana kama zitapungua hizi pesa, ina maana fedha hizi zikipungua kwenye wage bill, kwenye mshahara unaokwenda kulipa wafanyakazi, watumishi, maana yake zitakwenda kufanya jambo lingine, na ile inaweza kusaidia pia kupunguza tegemezi la misaada kutoka nje, misaada na mikopo.
Hata katika mitaa ya jiji la Dar es Salaam, mjadala ni kupunguzwa kwa mishahara ya watumishi wakuu wa serikali.
Tunazungumzia kuhusu swala la Mheshimiwa Rais juu ya kupunguza mishahara kwa wale wafanyakazi wa juu na kuwaongezea hawa watu wa chini. Zoezi hilo ni nzuri Na wala halina shida, na kweli hata mimi nalifurahia.
Mimi naona kama itakuwa ni swala zuri, kwa sababu mimi nadhani maisha yaliyopo sasa hivi kila mmoja tuweze kuishi tukiwa wote sawa, sio kila mmoja aweze kuwa juu mwingine afanyaje. Mimi nadhani hilo swala itakuwa ni nzuri sana akifanya hivyo mheshimiwa.
Kwanza mtu unakuwa na mshahara mkubwa kiasi cha kwamba mpaka inapotokea katika magazeti tunaposoma soma tunazidi kuchanganyikiwa. Unaona?
Huku Rais Magufuli akichukua hatua itakayopunguza viwango vya mishahara kwa wakuu wa idara za serikali, wasiwasi umewakumba wahusika mbalimbali kufuatia tangazo la Marekani la kusitisha awamu ya pili ya msaada kutoka shirika la MCC. Msaada huo umekuwa tegemeo na kusitishwa kwake ni sawa na kuyamwaga maji mbele ya mtu mwenye kiu kikali. Bodi ya MCC katika taarifa yake kwa umma inaishutumu Tanzania kuwa haijachukua hatua za kuhakikisha kuheshimiwa kwa uhuru wa kujieleza kupitia utekelezwaji sheria mpya ya uhalifu wa mitandao na pia uchaguzi wa Zanzibar ambao umekuwa wenye kasoro na haukuakisi maoni ya wote. Wachunguzi wa masuala ya siasa na uchumi hapa Tanzania wamekuwa na maoni tofauti, wengine wakidai Tanzania imepoteza fursa muhimu na wengine wakitazama kuwa ni muda mwafaka kwa Tanzania kutotegemea tena misaada. Rashid Chilumba ni mchambuzi wa masuala ya siasa na uchumi.
Tukija katika nchi kama Tanzania tunajiuliza, hivi swala la Zanzibar wao Marekani walitaka litatuliwaje? Sheria ya Zanzibar inaelekeza kwamba matokeo ya uchaguzi yatangazwe ndani ya saa 73, na siku matokeo ya uchaguzi ya Zanzibar yalipofutwa ndio ilikuwa siku ya tatu, na ilitakiwa matokeo sasa rais atangazwe, na matokeo yamefutwa. Marekani inatoa masharti kwamba walitaka matokeo yale ndio yaendelee kutangazwa ili msaada huu utolewe. Sasa ndio watu wanasema kwamba masharti haya mengine yanaweza yakavuruga amani ya nchi. Kweli inaweza ikawa kwa dhati kabisa kuna misingi kadhaa kadhaa ya kidemokrasi ilipindishwa katika namna uchaguzi wa Zanzibar ulivyoendeshwa tangu wa 25 Oktoba na wa Machi 20 mwaka 2016, lakini masharti haya ya Washington na mashirika yake makubwa ya kimsaada kutoa maelekezo kwa serikali namna gani ya kushughulikia masuala ya ndani, kwa kweli mimi nafikiri ni kukosa nidhamu na uhuru wa nchi hizi hasa za Kiafrika. Na mimi nasema nchi za Kiafrika sasa ni lazima zijifunze kuanza kukaza mkwiji, kuongeza ukusanyaji wa mapato, kubuni vyanzo vipya vya mapato ili kuhakikisha kasma iliyopo serikalini ni kubwa na inatosha kufadhili miradi ya maendeleo katika mataifa haya. Tunajua tunazo changamoto kubwa za barabara, sekta ya afya, elimu, masuala ya teknolojia na habari, masuala ya mitandao na kadhalika. Lakini masuala haya tusitaraji sana kama yatakuja kutatuliwa na watu kutoka nje. Wakati mmoja rais wa kwanza wa Tanzania Julius Nyerere alisema tusitaraji kwamba tuna mjomba huko nje. Wajomba hao wanakuja na masharti makubwa makubwa, na mengine ni mazito, pengine hayawezi kutekelezeka, ama mengine yanavunja uhuru wa kitaifa.
Pia waziri wa mambo ya nje wa Tanzania Bwana Augustine Mahiga amekaririwa akisema kuwa hatua hiyo ya bodi ya MCC imepuuza hatua kubwa ya demokrasia ambayo Tanzania imepiga, na watakaoathirika zaidi ni watu waishio vijijini, kwani fedha hizo zilipangwa kueneza umeme mashinani.
Sasa kutunyang'anya pale walipotuambia tunawapeni hela, wakatutamanisha za umeme, ni kwamba wanafuta pale ambapo maendeleo yetu ndio yamejikita.
Lakini hoja ya msingi, lini Tanzania itaacha kutegemea misaada? Na je, lipo fundisho kwa hatua hii kwa nchi nyingine Afrika tegemezi wa misaada?
Nchi za Kiafrika lazima zitafute namna ya kujitegemea zenyewe, zibuni vyanzo vipya vya mapato, zitoze kodi, zipambane na rushwa na ufisadi, kuhakikisha fuko la taifa la hazina linakuwa na fedha nyingi na miradi inahudumiwa kutokana na fedha za walipa kodi wenyewe.
Kuanzia mwaka ujao wa fedha, hakuna mtumishi wa umma nchini Tanzania atalipwa zaidi ya shilingi milioni 15, na wale waliolipwa kidogo mishahara yao itaongezwa. Haya yanajiri wakati Tanzania ikiwa katika kutafuta njia ya kuendeleza mbele maendeleo yake baada ya bodi ya MCC kusitisha misaada kwa taifa la Tanzania. Rajabu Hassan, KTN News, makala Afrika Mashariki, Dar es Salaam, Tanzania.
Naam, hayo basi ni ya Tanzania. Basi tuondoke Tanzania tuelekee nchini Misri, kaskazini ya bara Afrika. Jamaa mmoja mapema wiki iliyomalizika ameabiri ndege akiwa amejifunga mkanda fulani. Ndege ilipoanza safari akasimama na kusema kwamba mkanda wake ulikuwa na vilipuzi. Basi akatisha kwamba atalipua ndege hiyo.
Akawalazimisha marubani kupeleka ndege hiyo hadi nchini Cyprus. Baada ya kutiwa nguvuni nchini humo Cyprus, jamaa huyo akasema kwamba alikuwa anamtafuta mkewe waliyetengana na akakimbilia Cyprus na hakuwa na nauli ya kuingia Cyprus. Kijana mwenye jina lisilo la Kiswahili Elvis Kosgei, lakini ni Mswahili haswa, anaarifu.
Jumanne asubuhi ulimwengu ulisimama wima na macho kutolewa pima kisha kuelekezwa kwa ndege yenye nembo ya A320. Ndege hiyo ilikuwa imebeba abiria 56 kutoka eneo la Alexandria hadi Cairo. Miongoni mwa abiria walikuwemo maafisa pamoja na kikosi kizima cha ndege hiyo ambayo ilitekwa nyara na jamaa mmoja aliyejifunga mkanda na kuwatishia abiria kwamba alikuwa na vilipuzi hatari, hivyo angejirusha kama wangesikiza matakwa yake. Kinachoibuka ni barua tu yenye maandishi yaliyokolezwa maandishi ya Kiarabu ambayo jamaa huyu anadaiwa kumwandikia mkewe waliotalikiana, na baadaye ikabainika kwa vilipuzi hivyo vilikuwa gushi. Vilevile jamaa huyu anadaiwa kukosa nauli, hivyo matatizo binafsi yalimsukuma kufanya rubani kupaa hadi eneo la Larnaca, Cyprus kupitia vitisho vyake. Na kwa kuwa sheria ni msumeno ukata pande mbili, jamaa huyu mwenye umri wa miaka 59 alibebwa obela obela ili kulipia dhambi zake. Mahakama ya Larnaca, Cyprus iliagiza azuiliwe korokoroni kwa muda wa siku 8 kwa tuhuma ya kutumia mkandagushi wa bomu kuwatishia abiria, kuwateka nyara na kuvuruga utulivu, vilevile kutumia mbinu za kigaidi ili kujifaidi. Licha ya kutozungumza, Mustafa alitoa ishara dirishani kwamba yuko ngangari.
The suspect presented today before
Mshukiwa alifikishwa leo mahakamani na atafuata utaratibu mahususi unaohitajika.
is under investigation.
Waendeshaji mashtaka wa Misri sasa wanaitaka mahakama imwelekeze mshukiwa kwa jina la Mustafa katika kifungu cha mkataba wa mwaka 1999 chini ya sheria ya Misri. Hata hivyo, wadau wanaohusika Misri wamedai kuwa kisa hiki kilisababishwa na mizozo ya kinyumbani na wala haina chembechembe yoyote ya ugaidi.
At least 49 of the passengers. They have been released.
Angalau watu 49 waliokuwa abiria kwenye ndege ya Misri wamepata fursa ya kuachiliwa kutokana na hofu hiyo.
This is the only I have to say. We are
Elvis Kosgei, Afrika Mashariki, KTN News.
Naam, hayo basi ni ya Misri. Tushuke kusini tuingie nchini Uganda, ambapo Alhamisi mahakama ya juu nchini humo imetoa uamuzi uliokuwa ukitarajiwa na wengi kwamba Yoweri Museveni alishinda uchaguzi kihalali. Mahakama kwenye uamuzi wake vilevile ilisema kwamba mlalamishi ambaye ni mmoja wa wagombeaji Amama Mbabazi hakuwa na ushahidi unaothibitisha kwamba Yoweri Museveni hakushinda kihalali. Wakati huo huo, Kizza Besigye ambaye ni kiongozi wa upinzani nchini Uganda amekuwa akipitia masaibu mengi hivi kwamba hangeweza kuwasilisha rufaa dhidi ya ushindi wa Museveni. Kijana shupavu Lofty Matambo anaarifu.
Jopo la majaji 9, vikao viwili vya awali kabla ya siku ya kutoa uamuzi, kinyume na kikao kimoja ilivyo kawaida. La kuvunja rekodi jingine ni kuwepo kwa mahakimu watatu wa kike joponi: Hakimu Lilian Tibatemwa, Stella Arachi Amoko na Faith Mwondha. Misuli ya kisheria ilikwaruzana, jumla ya mawakili 60 wakaumana meno 36 wa Rais Museveni, watano wa tume ya kusimamia uchaguzi na salio wakiwa ni wa mwanasheria mkuu. Na baada ya kuyapitia mamia ya faili, ithibati na ushahidi kwa siku 6 mfululizo, majaji waliomba siku 9 kujipiga vichwa ili labda uamuzi wao usije kuzua utata zaidi kuliko ule uliokuwepo tayari. Alhamisi tarehe 31 Machi, Jaji Mkuu Bart Katureebe na wenzake walitangaza Museveni kuwa rais halali wa nchi ya sifa za matoke Uganda kwa kipindi chingine cha miaka 5. Museveni ataendelea kutawala hadi mwaka 2021. Majaji hao 9 walipuuzilia mbali lalama za aliyekuwa waziri mkuu Amama Patrick Mbabazi kwamba kulikuwa na vituo gushi vya kupiga na kuhesabu kura, kwamba Museveni aliwahonga wanavijiji 250,000 ili wampigie kura, miongoni mwa madai mengine, wakayataja kama hekaya za Abunuwasi bila msingi wala ushahidi wowote.
Mpinzani wa karibu wa Museveni wa kinyang'anyiro cha urais Kizza Besigye Kifefe, aliyetarajiwa kuwa mstari wa mbele kukata rufaa, hakufanya hivyo. Muda wote huu wavuta nkuvute za kuyakataa matokeo ya urais wa kura za Februari 18, Besigye alikuwa kizuizini asiweze kujiamulia mambo. Tayari hisia miongoni mwa raia na wachanganuzi wa masuala ya kisiasa Uganda ni mseto. Lofty Matambo, KTN News, Afrika Mashariki.
Naam, ni kijana shupavu Lofty Matambo hapo akichanganua siasa za Uganda. Tuingie nchini Kenya sasa, ambapo mji mkuu wa taifa hilo Nairobi, katika muda wa wiki tatu hivi umebadilika na kuwa lindi la kutembelewa na simba. Na karibu wiki moja hivi baada ya simba kuwatatiza wakazi wa Nairobi, simba mwingine ameonekana katika mji uitwao Isinya, kaunti ya Kajiado, na imewalazimu walinzi wa shirika la huduma za wanyamapori nchini Kenya KWS kumpiga risasi. Lakini hatua hiyo imeibua hisia kali kutoka kwa watetezi wa wanyama na Wakenya vile vile, wakisema kwamba simba ni mojawapo ya fahari kuu za taifa la Kenya na asingeuawa kikatili. Mwanahabari ambaye ana ufahamu mkubwa wa masuala ya mazingira Ali Manzu anaarifu.
Hii ndiyo hali ilivyokuwa pale simba huyo alipotoweka katika mbuga ya kitaifa ya Nairobi hadi kuingia katika mitaa ya Isinya na kuzua wasiwasi miongoni mwa wenyeji. Na muda mchache baadaye, maafisa wa ulinzi wa wanyamapori wa KWS walijulishwa na kufika kukabiliana na simba huyo, lakini la kushangaza ni kumuua papo hapo wakitumia mtutu wa bunduki. Hatua hiyo ilitokana na simba huyo kumjeruhi mhudumu wa bodaboda mmoja katika sehemu ya Isinya ambaye anaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya Isinya.
Ujua mnyama akizingirwa na watu wengi, so unakuta inakuwa stressed up na ikajaribu kutoka kwenye sehemu ambayo watu walikuwa wamezingira. Simba ilipoinuka ikataka kutoka, watu wakitoroka, basi simba ikawa anatokea njia hiyo, ndio ikapata mtu mmoja ambaye jina yake anaitwa Evans Mburu Murigi, is aged I think 27 years, akiwa kwenye pikipiki akijaribu, ndio simba ikamgonga kwenye mgongo ikiwa inakimbia.
Baadhi ya wenyeji mtaa wa Isinya walisinywa na hatua iliyochukuliwa na maafisa hao kumuua mnyama simba ambaye katika siku za hivi majuzi idadi ya mnyama huyo imeonekana ikiendelea kushuka.
Tumeweza kuzuia wananchi kutoka saa 1:30 mpaka saa hizi. Wale wa KWS walifika some minutes ago, na mimi nasikia mbaya sana kwa sababu badala ya hao kudisable mnyama na kurudisha huko kwa park, walipiga na wakaua. Na tena pia kukaa kwa hiyo muda mrefu kutoka asubuhi mpaka saa hizi. They need to up their game.
Pia kumekuwa na madai ya uharibifu wa mazingira ya wanyamapori katika mbuga ya Nairobi, ikiwemo maji taka yanayotiririka hadi mazingira ya mbuga kutoka mitaa ya karibu katika maeneo ya South C, ujenzi wa miundo misingi mfano mradi wa reli ya kisasa yani SGR, hali inayopelekea wanyama kutoroka porini.
Sewage iko nje na mahali ilipata hiyo, kuna mahali pipe ilikuwa imevunjwa sometimes back, na bypass ikawa inatengenezwa ikawa imezuia hiyo sehemu kutotengezwa. Lakini sitaki kusema ya kwamba hiyo pia imechangia kufanya wanyama kutoka nje ya mbuga. Nilisema ya kwamba kutoka kwa wanyama nje haimaanishi ya kwamba kuna matatizo ndani ya mbuga. Unakuta ni kawaida ya wanyama kutembea, kwa sababu hii wanyama hawajafungiwa kwenye sehemu ambayo unaweza kusema ya kwamba wako kwenye gauges ambayo unaweza kuona isema imeruka, lakini these are free range animals ambao wanatembea, na unakuta dispersal areas zao ndio hizo sehemu watu wameingia. So those are the issues which we are taking into consideration as a management.
Hiki ni kisa cha 4 mwaka huu kuuawa kwa simba baada ya kile cha mwezi jana katika eneo la Kajiado ya Kusini. Mbuga ya Nairobi sasa ina simba 35 wanaotawala himaya hiyo. Ali Manzu, Afrika ya Mashariki, KTN News.
Naam, tuondoke nchini Kenya sasa tuelekee katika Jamhuri ya Afrika ya Kati.
Umoja wa Mataifa UN umesema kwamba umepokea habari za kuwepo dhuluma za kimapenzi na dhuluma nyingine zikitekelezwa na vikosi vyake vya kulinda usalama katika Jamhuri ya Afrika Kati. Dhuluma hizo zimekuwa zikiripotiwa tangu vikosi vya UN kuchukua hatamu baada ya kuondoka vikosi vya bara Afrika katika Jamhuri ya Afrika ya Kati. Kijana mgeni kwenye kikosi cha KTN Jeff Kirui anaarifu.
So in a constructive, cooperative.
Msemaji wa Umoja wa Mataifa Stefan Dujarric amesema wanajeshi wa kulinda amani kutoka Burundi wametuhumiwa kumnajisi msichana wa umri wa miaka 14 mapema mwezi huu, huku mwanajeshi wa Morocco nchini humo akituhumiwa kumdhulumu kimapenzi mwanamke aliyekuwa na uhusiano wa kimapenzi mnamo Februari mwaka huu. Dujarric amesema serikali za Burundi na Morocco wamearifiwa madai hayo. Hata hivyo, taifa lina makataa ya siku 10 kujuza Umoja wa Mataifa iwapo inanuia kufanya uchunguzi zaidi kabla ya UN kuanzisha uchunguzi wake.
According to the information received by the mission, the unidentified peacekeeper engaged in an exploitative sexual relationship with a local adult woman in February of this year in Bangassou. Both the national authorities, the Burundian and the Moroccans, have been notified with the request to indicate whether they will appoint a national investigation officer, and the Moroccans have so far indicated that they will investigate.
UN imeahidi kuangazia madai hayo ya dhuluma ili kuzuia visa kama hivyo kurejelewa. Agosti mwaka jana, aliyekuwa mkuu wa majeshi ya Umoja wa Mataifa wa Jamhuri ya Afrika ya Kati Babacar Gaye alijiuzulu na zaidi ya wanajeshi 800 wa Kongo kurejeshwa nchini mwao kufuatia tuhuma sawia. Umoja wa Mataifa umeripoti visa 99 vya madai ya dhuluma na ubakaji vinavyowahusisha wafanyikazi wa UN mwaka jana, visa vinavyozidi kuongezeka ikizingatiwa kuwa 80 viliripotiwa mwaka 2014.
And on the Central African Republic over the weekend, a delegation led by the Secretary General's Deputy Special Representative for that country, Diane Corner, and including members of the Conduct and Discipline Team. The mission said that its primary concern was to ensure that victims have been assisted and all reports immediately investigated to ensure that any perpetrators are appropriately sanctioned. The integrated team will gather all available information and preserve evidence to the extent possible.
Wanajeshi wa Uingereza pia wametuhumiwa kuendeleza dhuluma za kimapenzi katika Jamhuri ya Afrika ya Kati. Majeshi ya Ufaransa yamekuwa nchini humo tangu Disemba mwaka 2013, huku wale wa Uingereza wakihudumu tangu Aprili mwaka 2014 hadi Machi mwaka 2015. Jopo maalum Disemba mwaka jana lilishtumu Umoja wa Mataifa UN kwa madai ya kujitia hamnazo kuhusiana na dhuluma za kimapenzi dhidi ya watoto uliodaiwa kutekelezwa na wanajeshi katika Jamhuri ya Afrika ya Kati mwaka 2014 na mwaka 2015. Jeff Kirui, makala ya Afrika Mashariki, KTN News.
Naam, leo kwenye swala kuu tunaingia nchini Afrika Kusini. Zimekuwa siku za kiwewe na suasua kwa Rais wa Afrika Kusini Jacob Zuma, huku mahakama ya kikatiba ikimkaripia kwa kukiuka katiba alipotumia dola milioni 16 kuboresha boma lake. Mahakama hiyo ya kikatiba sasa imeagiza kwamba Rais Jacob Zuma alipe gharama ya vifaa visivyo vya usalama ambavyo alivinunua kutumia fedha hizo na kuweka nyumbani kwake. Kijana muungwana Nicholas Wambua anaanzisha swala kuu kwa taarifa hiyo.
Alhamisi, mahakama ya Afrika Kusini ilitoa uamuzi kwamba rais wa taifa hilo Jacob Zuma alikosa kuheshimu katiba ya Afrika Kusini alipokiuka agizo la bodi ya kupambana na ufisadi, agizo kwamba alipe kima cha dola 16 milioni zilizotumika kuunda makazi yake ya kibinafsi. Mahakama hiyo ilimpa Rais Zuma siku 105 kulipa pesa hizo zilizopotelea kwenye ukarabati wa makao hayo ya Nkandla katika jimbo la KwaZulu Natal. Uamuzi huo wa majaji 11 uliosubiriwa kwa zaidi ya miaka 6 sasa umetonesha kidonda cha siasa za Rais Zuma na kumwongezea mzigo wa kifedha.
The National Treasury must determine the reasonable costs of those measures implemented by the Department of Public Works at the President's Nkandla Homestead that do not relate to security, namely the Visitor Center, The amphitheater, the cattle kraal, the chicken run, and the swimming pool only.
Mahakama hiyo ilianza kusikiza kesi ya Jacob Zuma mwezi Februari katikati ya msukumo wa kisiasa. Ni matukio ambayo yamesababisha maandamano kati ya wananchi wa Afrika Kusini wakipigania uchumi wa taifa hilo baada ya madai kuwa hatua ya kuunda makao ya Zuma iliongezea mzigo katika uchumi wa taifa hilo.
Firstly, there's no money that I'm going to be paying back without a determination by those who are authorized to do so as recommended by the public protector.
Duty bound to, but did not, assist and protect the public protector so as to ensure her independence, impartiality, dignity, and effectiveness by complying with her remedial action.
Tukio hili limemkaba zaidi kiongozi huyu aliye katika mwaka wake wa 73 na anayedaiwa kufuatwa na msururu wa masaibu haswa kutokana na ufisadi.
All the president was required to do was to comply. Arguably, he did, but only with a directive to report to the National Assembly. The president thus failed to uphold, defend, and respect the Constitution as the supreme law of the land.
Zuma amekumbwa na masaibu haya tangu Disemba mwaka jana baada ya kumfuta aliyekuwa waziri wa fedha Nhlanhla Nene na kuathiri uchumi wa taifa zaidi.
The principles at stake are the public protector may make binding orders. The President and the National Assembly acted in breach of the Constitution by defying those orders. Those are the principles which we submit are at the heart of this case.
Uamuzi wa mahakama ya taifa hilo huenda ukaupa upinzani nguvu mpya na ari ya kutaka kumwondoa Zuma mamlakani, japo madai yapo kuwa huenda wabunge wa chama kinachoongoza wakamtetea kutokabiliwa na shoka la adhabu. Nicholas Wambua, Afrika Mashariki, KTN News.
Yanayosemwa kumhusu Rais Jacob Zuma ni mengi. Iwapo si kuoa na kuoa tena, ni kutumia visivyo mali ya umma. Iwapo si hayo, ni kuanzisha njama za kisiasa. Iwapo si hayo, ni kuwa na marafiki wafisadi. Hebu nikupeleke studioni kwake Francis Mtalaki kwa tathmini ya kina.
Naam, shukran sana Wellingtone Nyongesa. Kama ulivyoweza kusema kwamba hii leo tunamwangazia Rais wa Afrika Kusini Jacob Zuma kuhusiana na ule uamuzi ambao uliweza kutolewa na mahakama ya juu zaidi nchini humo kuhusiana na madai ya ufisadi, na vile vile tuweze kuangalia kwa kifupi tu kuhusiana na mambo yameweza kutendeka, na vile vile upinzani basi uliweza kushuhudia kipi ama uliweza kusema kipi kuhusiana na mambo haya. Naam, tukianza moja kwa moja tuanze na ile kesi ambayo ilikuwa inamkabili Jacob Zuma, ni ya madai ambayo yanahusiana na ufisadi, na inasemekana basi aliweza kutumia fedha za umma ili aweze kujenga jumba la kifahari, jumba ambalo tayari amekwisha lijenga na ndio sasa anazidi kukaa mahala pale. Na vile vile alisema, ilisemekana kwamba alikosa kurejesha fedha hizo, na hivyo basi kama rais basi na sheria vile inavyohitajika nchini Afrika Kusini, basi hii basi alikuwa amevunja sheria, na hivyo basi kwa upande wa Zuma basi yeye aliweza kukana kwamba hakuweza kuvunja sheria, na vile vile aliweza kukana kwamba hakuweza kufuja zile pesa za umma. Tukisonga mbele basi ni uamuzi wa mahakama, ambapo mahakama basi iliweza, mahakama ya juu kesi ile ilipofika pale waliweza kutoa uamuzi wao, na uamuzi wao basi ukaweza kuwa na baadhi ya makataa. Makataa haya basi yaliweza, mmojawapo ni kwamba Wizara ya Fedha iweze kuamua kiasi ambacho Jacob Zuma basi ataweza kulipa kama njia moja ya kuweza kuona kwamba ufisadi umeweza kupigwa vita nchini humo. Na vile vile kwa upande huo wale baadhi ya makataa alisema kwamba hizi Wizara ya Fedha ilitakiwa basi kuweza kuamua ni kiasi kipi cha fedha katika siku hizo 60 ambazo wataweza kuamua basi ni vipi Jacob Zuma ataweza kulipa kiasi fulani cha fedha. Hii ni kutokana na ile madai. Lakini zile fedha ambazo zinasemekana kutumiwa na Jacob Zuma ili kuweza kujenga jumba lake la kifahari nyumbani kwake ni dola milioni 15, pesa nyingi mno hizi. Na tukiweza kusonga mbele, tuko katika upande wa upinzani ambapo ni mambo yapi ambayo yaliweza kujitokeza katika kesi hii ambayo imekuwa ikiendelea kwa muda sasa na kuweza kukamilika katika juma hili, na waliweza Tishia ama bado hii tishio lipo kwamba wataweza kumtimua Jacob Zuma kama rais wa Afrika ya Kusini. Na vile vile kumekuwepo na kizaazaa bungeni katika wiki hii, ambapo pia ama wiki mwaka jana pia kumekuwepo na kizaazaa ambapo kiliweza kushuhudiwa mbele hata ya Jacob Zuma, ambapo alifika kuweza kuhutubia bunge la Afrika ya Kusini. Na vile vile waliandaa maandamano wakimtaka basi Jacob Zuma aondoke mamlakani. Hii ni baadhi tu ya zile lalama ambazo ziliweza kujitokeza mjini Pretoria, samahani. Na vile vile Zuma na chama chake cha ANC sasa wanajaribu kujitakasa. Hii ni kutokana na madai ya ufisadi, ambapo kulingana na wale wachanganuzi na wa mambo ya masuala ya kisiasa na vile vile uchumi nchini humo, wanasema kwamba tangia Jacob Zuma aweze kuingia katika hatamu za uongozi, basi kumekuwepo na visa vingi vya ufisadi. Hivyo basi wanaonekana basi kuweza kujitakasa kwa sasa na kuweza kujiondea lawama. Lakini kwa sasa basi naweza kukuregesha kwake Wellingtone Nyongesa kwa taarifa zaidi za Afrika Mashariki. Mimi ni Francis Mtalaki.
Naam, asante sana Francis Mtalaki kwa tathmini hiyo ya kina kumhusu Rais Jacob Zuma wa Afrika Kusini. Na je, raia wa Afrika Mashariki humchukulia vipi Rais Jacob Zuma na mbwembwe zake? Tulipata kauli zao nchini Tanzania na vile vile Kenya.
Bara hili la Afrika liko na hilo shida ya kuwa watu wanapochaguliwa kuwa leaders wanakuwa wenye kutumia pesa on personal level kwa ajili yao binafsi. Kwa hivyo nadhani ni jambo nzuri atolewe na afunguliwe mashtaka.
Pesa za umma kuzifanya pesa za mtu binafsi ni swala zito sana, kwa sababu wananchi wanalipa kodi, wanatozwa ushuru, inawaumiza kiasi fulani wananchi.
Corruption is what is being portrayed here. And to African presidents, they have to view this, and what if it's taking places in their states, they have to also take measures.
Kiukweli napenda kumshauri Jacob Zuma kwamba kitu alichokifanya sio kizuri kabisa. So adhabu atakayopewa atakuwa anastahili na itakuwa fundisho kwa viongozi wengine.
Kufikishwa mahakamani ni kitu kizuri sana, kwa sababu pia hii inaonyesha demokrasi ya South Africa jinsi ilivyo. Ni vigumu sana kuona kitu kama hicho kinatokea Afrika, lakini kwa hilo tuachie mahakama, itaweza kufanya kazi vizuri na kutuambia ukweli kama kweli alitumia pesa vibaya au alitumia vizuri.
Mimi naona kwamba viongozi hao wakipewa adhabu kali itawafanya kila viongozi wao wanaogopa kwamba wasitumie mali za umma kujinufaisha wao kama wao. Watumie mali za umma kuwanufaisha wananchi pamoja na watu ambao wanawazunguka katika mazingira yao.
Hapo jana imefanyika hafla katika mji wa Garissa nchini Kenya ya kuwakumbuka walioangamia kwenye shambulizi la magaidi mwaka jana. Imekuwa ni hafla ya kuadhimisha mwaka mmoja tangu mauaji hayo ambapo wanafunzi 147 waliuawa. Lakini swali ambalo lingali laulizwa ni kwa nini magaidi wakailenga Kenya kuliko majirani zake? Kijana mtulivu Mark Namaswa amekuwa akipekua pekua historia na sasa anaarifu.
Julai mwaka 1976, serikali ya Kenya iliruhusu ndege za Israel kutoka kwenye uwanja wa Embakasi zikielekea Uganda kuwaokoa raia wake kutoka meno makali ya utawala wa Uganda siku za Idi Amin. Kenya ikavutia ghadhabu ya mataifa hasimu kwa Israel na mwaka 1980 bomu likalipuka kwenye hoteli ya Norfolk iliyokuwa inamilikiwa na familia ya Kiyahudi. Watu 20 waliuawa na ukurasa wa mashambulizi ya kigaidi ukafunguka nchini. Mtaalam wa maswala ya usalama Mwenda Mbijiwe anaeleza.
Ugaidi ulikuwa unalenga Waisraeli popote. Kwa hivyo tangia enzi zile mpaka hivi majuzi ni kwamba popote pana Waisraeli, pawe na biashara yao, hoteli yao, patakuwa na shambulizi la kigaidi. Kwa hivyo tukue makini.
Asubuhi ya Agosti 7 mwaka 1998, Kenya na Tanzania zikapata mtikisiko wa mashambulizi mawili mtawalia ya mabomu, yote kwenye balozi za Marekani Nairobi na Dar es Salaam. Kenya ilipoteza watu 213, Tanzania 11 na maelfu zaidi wakijeruhiwa. Kwa mara ya kwanza, majina ya Osama bin Laden, Ayman al-Zawahiri na mtandao wao wa Al-Qaeda yakaibuka.
Ubalozi wa Marekani ukahamishwa na Kenya ikaanza mikakati ya tahadhari kama upekuzi ya wanaoingia majumba yote makuu mijini. Idara ya upelelezi ya Marekani FBI nayo ikaanza kupiga makundi ya kigaidi kurunzi, hususan ufuo wa Ziwa Hindi mashariki mwa bara Afrika.
Ukitizama basi unaona target imehama kutoka kwa Waisraeli na imesongea sasa, imeanza kuwa target dhidi ya Wamarekani, na ndio ikakuja ikaculminate kwa mwaka wa 2001 kule Marekani, mwezi wa 9 tarehe 11 walipovamia yale majengo mawili kule New York na kule Pentagon, na ile ndege nyingine ilikuwa inaelekea White House ambayo ilianguka kule Pennsylvania.
Mwaka wa 2002 hoteli ya Paradise Kikambala, mali ya Myahudi mwingine, ikalengwa na shambulizi la bomu. Watu 13 wakauawa, 80 wakijeruhiwa. Mwaka 2011 Kenya ikawa mhusika wa moja kwa moja kwenye mzozo na ugaidi. Majeshi yake yakaelekea Somalia kupambana na Al-Qaida, nayo mashambulizi ya maguruneti yakachacha nchini. Sio Dadaab, sio Garissa, Mandera, Mombasa na vile vile Nairobi.
They look at AMISOM as an occupational force, and this is why they told Kenyans when we went there in 2011, they said, we will bring war into your country unless you withdraw your forces from our land.
Mashambulizi dhidi ya basi Mandera, chuo kikuu cha Garissa na duka la Westgate yakaashiria maeneo hafifu nchini ambayo Al-Shabaab ililenga. Nayo majibu kutoka serikali yakawa na upungufu wa kutokuwa na kichwa wala miguu.
Immediately, the government swung into action through the KDF and pursued the attackers.
Lenku alisema mambo ambayo milele na milele Kenya itamkumbuka, kama zile mattress. Hiyo kama ilisemwa na county commander, waziri anaweza kuja baadaye akanushe.
Mashambulizi ya kigaidi siyo mageni nchini Kenya. Tulifika kwenye mitaa ya jiji kuu la Nairobi ili kupata mtazamo wa Wakenya kuhusu swala zima la usalama na ugaidi.
You can be attacked anywhere, but I think we have tried as Kenyans to try and secure our country, but we are not 100% there.
Sisi wa Kenya tunapenda kuachia mambo mengi kwa Mungu. Kwa hivyo tunatembea tukiomba kwamba hatutakuwa na shambulizi la ugaidi, lakini kukitokezea shambulizi, nafikiri watu wengi wataumia.
Na je, taifa hili limejifunza lolote?
Let's look at it from a political angle, let us look at it from a social angle, and let us look at it from an economic angle and look for solutions to all the problems that are bedeviling our young men in the country.
Je, tukienda kule tujifunze na wengine? Hivyo ndivyo NYPD, New York Police Department hufanya. Westgate ilipotendeka, NYPD walikuja hapa kusoma. Garissa walikuja kule kusoma. Sio kuja kutusaidia, hawana haja kusaidia. Wao ni wajifunze, wajiulize talindaje New York dhidi ya shambulizi kama hili.
Siku za hivi karibuni, magaidi mfano wale wa Al-Shabaab wameonekana kupata makali kiasi kwamba wanayakabili majeshi ya serikali bila kufumba macho, jinsi ilivyofanyika katika kambi ya El Adde, Somalia. Ikiwa tahadhari ni bora kabla ya hatari, ukaguzi wa kiusalama umekuwa lazima kwenye maeneo mengi mijini. Lakini hakuna ajuaye ni wapi magaidi watabisha hodi. Mark Namaswa, Afrika Mashariki, KTN News.
Ziwa kubwa zaidi ulimwenguni la maji yasiyokuwa ya chumvi, Victoria, limekuwa likiongeza viwango kwenye fuo zake katika kaunti ya Siaya na Kisumu. Mwanahabari wetu wa eneo la Kisumu alitembelea wenyeji waliojenga kwenye fuo za Victoria katika kaunti hizo kusema nao, na sasa anasimulia yale aliyoyashuhudia.
Kwa wakati mmoja hili lilikuwa boma la mtu na sasa ni pahame kufuatia kuongezeka kwa viwango vya maji Ziwa Victoria. Mita chache kutoka hapa tunakutana na Steven Onyango aliyetengeza njia mbadala ya kuingia nyumbani. Tangu familia yake irejee nyumbani Kabondo Kasipul, kaunti ya Homa Bay, alilazimika kubaki ili kuchunga mali yao, huku wakazi wengine wakimwaga mchanga ili kuzuia maji kuenea zaidi, lakini huenda hilo likawa suluhisho la muda tu.
Kwanza kitu masaa 8 hapo ishajaa mbaya, hata huwezi ingia.
Ukiingia unakutana tu na mavitu zikikimbia kimbia. Sasa tu unashindwa utaingiaje kwa nyumba.
Tulikuwa tunapoa tu hapa, kupoa hapa hivi kwa hii boma. Kama tunakuja saa zingine kupoa kama marafiki. Tunachana miraa yetu hapo. Huko ilikuwa ni kiwanja. Sasa hizi maji imezidi, my brother. Imezidi. Imekuwa sasa mpaka boma sasa ikaliki. Unaona boma vile imekuwa ni maji ndani. Imebidi sasa wahame.
Mara ya mwisho viwango vya ziwa hili ambalo ndio la pili kwa ukubwa duniani kupanda ilikuwa ni wakati wa mvua za El Nino mwaka wa 1997. Ingawa mwaka wa 2001 kiwango cha maji kilishuka na kuwavutia watu kununua mashamba, lakini baadaye maji yalianza kurudi tena. Utafiti wa wanasayansi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuhusu ziwa hilo zinaonyesha kuwa kuharibiwa kwa chemichemi za maji au wetland pia zimechangia pakubwa.
We can also attribute all this to human causes, and besides the human causes, then the climate change aspect that has come on board. So if at all, then the different stakeholders can come together to look at how this desilting of the lake can take place, and also just maybe advocate for communities to practice some good practices.
Mikurupuko ya magonjwa kama kipindupindu, homa ya tumbo na malaria imeshuhudiwa, huku wanyama hatari kama viboko na nyoka wakiwavamia wakaazi mara kwa mara.
I think global warming, we used to hear about it, that is in the countries abroad, but right now we are experiencing it in Kenya.
Most recently, we have watched crocodiles eating people along the lake region. They have come from other sides of the lake due to bushes that have grown along the lake.
Huku msimu wa mvua ukitarajiwa, hali inatarajiwa kuwa mbaya zaidi, huku wadau na serikali za kaunti zikiwahamasisha wenyeji dhidi ya kuishi kando ya fuo za ziwa au mito. Hali hii inatarajiwa kuendelea kwa siku zijazo, huku taifa nzima likisubiri msimu wa mvua kuwasili mwezi Aprili. Victor Ogale, KTN News, makala ya Afrika Mashariki.
Na sasa ni wakati wa kuvuta pumzi, na Afrika Mashariki ikirejea itakuwa ni awamu ya Maisha Afrika, makala yanayosimulia maisha ya vijijini na mijini kwa wenyeji wa bara Afrika. Usiondoke.